Serikali imeamua katika visiwa ambavyo tutawapa baadhi ya sehemu katika ardhi ya visiwa hivyo ni kisiwa hichi cha Njau, lakini sehemu watakaopewa haitaathiri shughuli zetu za maisha. Kama wananchi wanafuga, basi kama eneo hilo litatumika, wana eneo jingine kwa ajili ya ufugaji na kadhalika. Kwa hiyo serikali imeamua kuna visiwa 10 Zanzibar ambavyo imefanya mazungumzo na wawekezaji, imevitangaza, sio kwa ajili ya kuviuza. Naomba hili niliweke sawa, maana wako wasio na nia njema wanaanza kupotosha kwa serikali imeuza visiwa. Serikali haijauza kisiwa hata kimoja, wala haitouza. Ardhi ya Zanzibar itaendelea kuwa mali ya Wazanzibari. Dhamira yetu ni nini? Tunapata mapato mengi zaidi kuendelea kutoa huduma hizo za elimu, huduma za afya, huduma za barabara, huduma za kila ambazo wananchi tunazihitaji.
Kubwa ishafanywa kwanza kumwangalia capital yake, uwezo wake wa uwekezaji, lakini pia na masharti ya kuweza ile lengo la serikali lililowekwa kwamba kuinua uchumi wa nchi, lakini na kuheshimu mazingira na masuala ya kijamii yote.
Wasiwasi wangu hao wawekezaji sijui wataingia mwaka gani.